Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya ishu ambazo zilikuwa zikifikiriwa sana kwamba huenda zikawa zimeishia hapa ni kuhusiana na ishu nzima ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Sasa ukakasi umejitokeza kidogo baada ya kuweza kutokea comments ambayo kiukweli imekuja kuleta mzozo na wengi wakisema kwamba ina maana kwamba Diamond Platnumz bado hajakata tamaa au swala lake halijamalizika na hajaamua ku give up. Sasa hapa kuna kitu ambacho kimeweza kufanyika kwenye posti moja ambayo imepostiwa na mrembo Zari bibie ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini, na wote tunatambua kabisa kwamba Zari aliweza kupata watoto wawili akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini yeye anao watoto watano. Tiffah na Nillan ni vipenzi vya Watanzania, lakini pia vile vile ni watoto hao wamekuwa wakifuatiliwa sana, lakini pia vile vile wanapendwa sana, tofauti na vile ambavyo wengine walikuwa wakidhani na hata kuzungumza kwa nyakati nyingine tofauti. Sasa hapa kuna kitu amekifanya Diamond Platnumz, na hiki ndicho ambacho kinaweza kikasema kwamba labda huenda kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina ya wawili hao, na sisi naweza nikasema kama Matukio Online TV kazi yetu ni kuendelea kukuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia kwa wakati muafaka kabisa. Sasa kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz naweza nikasema ni zaidi ya upendo, ni kitu ambacho kinaashiria dhahiri kabisa kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea, lakini pia vile vile kuna kitu ambacho kinaendelea kufichwa, kwa sababu ameweza kucomment katika picha hiyo akisema kwamba love you Mama T, na wote tunamfahamu Mama T ni bibie Zari the Boss Lady, ambaye T jina hilo alipewa na mtoto wake na Diamond Platnumz kwa maana ya Tiffah. Sasa wengi wamejiuliza ina maana kwamba Diamond Platnumz kuweza kucomment na kusema kwamba love you Mama T, kuna ujumbe ambao anaufikisha, lakini pia vile vile mashabiki wamekuwa na hamu kubwa zaidi ya kutaka kujua nini kinaendelea, licha ya kwamba kumekuwa na ukakasi na siri nzito kidogo ambazo zimekuwa zikiendelea, licha ya kwamba baadhi ya wanafamilia wamekuwa wakimwaga ubuyu na kusema kwamba mbona kuna mahusiano baina ya wawili hao. Lakini kulikuwa kuna maneno mengi ambayo yalitokea siku za hivi karibuni kuhusiana na ishu ya mtoto wa Zari ambaye aliweza kujitangaza na kusema kwamba anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja kwa maana ya ushoga, na wengine wakidai kwamba Diamond Platnumz kama vipi, nenda kamchukue mtoto wako Nillan, kwa sababu kama yupo karibu na kaka yake basi kuna hatihati ya yeye pia kuweza kufundishwa namna moja ama nyingine tabia kama hizo. Sasa yeye inaonekana jambo hilo amelifumbia macho kabisa na hajataka kusikiliza, kwa sababu anakwambia ili ukitaka kuweza kufanikiwa na familia yako na kuweza kufika mbali zaidi, hakikisha unaweka kando kando maneno ya watu wote ambayo wanayazungumza, kwa sababu siku zote si kila mtu ambaye anakupa ushauri anakuwa na jambo zuri au na lengo zuri na nia nzuri kwa upande wako. Hata ushauri ambao unapewa pia kuna wakati mwingine unaweza ukauona mzuri, lakini ukawa na nia ya kuweza kuibomoa familia yako na kuweza kuiteketeza kabisa. Kuna mmoja aliniambia na kusema kwamba bwana Matukio, jambo la Diamond Platnumz pamoja na mama yake kuweza kuwa mbali kidogo na Zari ni jambo gumu, kwa sababu hawa watu wana akili ya kutosha, wanatambua fika kwamba wanaye watoto huko nchini Afrika ya Kusini kwa bibie Zari the Boss Lady. Sasa wewe jiulize, endapo watafanya kitu chochote kile ambacho kitakuwa ni kibaya na hakitoweza kumfurahisha mrembo huyo, kuna uwezekano wa kuweza kuwapoteza watoto wao. Kwa hivyo lazima wawe karibu kidogo ili waweze kupata haki zote za watoto wao, na kama ambavyo tuliweza kuona mwezi wa 11 mwaka jana, mwaka 2020, Zari alipoamua kuweza kuwaleta watoto wake hapa nchini Tanzania, na yeye pia akiwa ameambatana na watoto hao na kuweza kuja kwa mume wake, baba watoto wake, kipenzi cha Watanzania, Diamond Platnumz, nguri wa Bongo Flava. Mimi nimekuwa nikimuita hivyo, na pia vile vile naweza nikasema amekuwa na majina mengi kidogo kutokana na hata nje za nchi wao wakiweza kumuita.
Ani Electricity Man huko ni Nigeria. Sasa hiyo yote ni kutokana na ufanisi mzuri wa kazi ambao amekuwa akiufanya Diamond Platnumz, lakini pia vile vile harakati zake na mchango wake katika jamii umeendelea kumuonesha na kuonekana kabisa kwamba Simba amekuwa na jitihada za kuweza kuokoa jamii na kuokoa familia ambazo zina hali duni kidogo. Na ndio maana leo hii naweza nikasema moja ya wasanii ambao wanakuwa na mashabiki wengi zaidi hapa nchini Tanzania hutoweza kumtaja au kuacha kumtaja Diamond Platnumz Simba. Na hivyo ndio maana kila mmoja jambo linapotokea la nguri huyu wa Bongo Flava, basi kila mmoja anakuwa na nafasi kwa upande wake wa kuweza kutoa maoni, ikiwezekana Simba basi aweze kufata maoni yake. Sasa si kwamba kila mtu anafata au anayemfuatilia Diamond Platnumz ana malengo mazuri, wengine ni wa upande pinzani, kwa sababu kuna ile kauli ambayo inasema kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wapo, na hivyo basi Simba amekuwa akiwa makini zaidi ili kuweza kuhakikisha anajiepusha na makandokando ya watu ambao hana uhakika nao, kama je, hawa ni mashabiki wangu kweli au ni mashabiki wa upande pinzani, kwa sababu kila mmoja anataka kuonekana kwamba yeye ni shabiki wa Simba, lakini pia vile vile ni shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz na familia hii, kwa sababu leo hii hata katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii tumeendelea kuona kuna baadhi ya akaunti ambazo zinaitwa kama Diamond Platnumz Family, lakini pia vile vile Diamond Platnumz na majina mengi zaidi, yote wakiwa wanatumia brand name ya msanii huyu nguri wa Bongo Flava Mr. Diamond Platnumz. Sasa jambo ambalo amelifanya Simba kwa mrembo huyo Bibi Zari the Boss Lady, watu wametafsiri na kusema kwamba labda huenda Simba akawa na mapenzi ya dhati zaidi kwa mwanamke huyo, kwa sababu licha ya Zari kuweza kuja nchini Tanzania, na kuna ile kauli ambayo aliwahi kuifunguka na kusema kwamba yeye kwa upande wake mambo yalikuwa tofauti zaidi na alikuwa amepanga kutokuweza kuja kabisa hapa nchini Tanzania kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini nakukumbusha tu kwamba penzi la Diamond Platnumz pamoja na bibi Zari the Boss Lady liliwahi kuvunjika pale ambapo ilionekana kabisa kwamba Simba alikuwa ameweza kumkosea pakubwa sana, kwa sababu aliweza kupata mtoto nje na Hamisa Mobetto, na Zari alipokuja kupata taarifa hizo ndipo ambapo aliona kabisa kwamba labda amedharaulika, na hivyo basi aliamua kujivua. Na nakumbuka ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine, ambapo Zari aliweza kuposti ua jeusi na kuandika caption ndefu kidogo ambayo ilionyesha moja kwa moja kwamba hakuna mapenzi tena. Sasa Babu Tale ni moja ya mameneja ambao wamekuwa wakimsimamia mara kadhaa na kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile wamekuwa na mchango mkubwa zaidi. Amekuwa akimchukulia Diamond Platnumz kama kijana wake wa kumzaa, kwa sababu amekuwa akiplay part kubwa zaidi hata ambayo majukumu wakati mwingine hayamhusu yeye, amekuwa akiyaingilia na hivyo basi kusimama kidete ili kuweza kuokoa jahazi. Na hivyo basi Babu Tale aliwahi elekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kumwombea msamaha Platnumz, na hapo ndipo ambapo inaonekana Zari aliweza kuweka condition ngumu kidogo na hata ambazo zimeweza kufanya mahusiano yao kuwa ya siri kidogo, na hivyo basi mashabiki wamekuwa na kiu ya kutaka kujua, je, kuna nini ambacho kinaendelea. Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuweka maoni yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, naweza nikasema moja kwa moja unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.